Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Aha, niliwahi kusema hapa kwamba hakuna vichambo vinavyouma kama vichambo vya lugha ya Kiingereza, lakini naomba nibadilishe kidogo kauli yangu kwa sababu Tanasha Donna Oketch as you know huwa anachamba kwa lugha ya Kiingereza, lakini baada ya kupokea vichambo vya Kiswahili kutoka kwa Waswahili, basi amenyoosha mkono juu mwendo wa mateka na kufata yale ambayo Waswahili walikuwa wanayataka. Kuna watu wabaya kama wananzengo wakikuamlia, wataalamu wa mambo wakikuamlia, wamemwamlia Tanasha na wakampelekea vichambo vya kila rangi, vya bluu, vyekundu, vyeusi, vya kijani, vya njano na rangi nyingine kadha wa kadha kutoka kwa watu tofauti, na Tanasha amenyosha mikono juu na kufanya vile ambavyo wataalamu hao wa mambo wanataka. Tanasha siku mbili tatu zilizopita alibadilisha ile Instagram page ya mtoto wake, anamzungumzia Nasib JR. Mwanzoni ilikuwa inaitwa Nasib.Junior, ilikuwa ina followers wengi tu zaidi ya 154K ambao ni zaidi ya 154,000, akaibadilisha na kuita Tanasha Donna Community Service. Hii ni kwa ajili ya matumizi yake yeye mwenyewe binafsi ya kusaidia watu, ile tunaita giving back to the society. So ameanzisha hiyo jumuiya ya kurudisha kwa jamii, kuwasaidia watu, kusaidia watu wenye uhitaji na vitu kama hivyo. Sasa kitu ambacho alikikosea ni kubadilisha jina la Instagram page ya mtoto wake Nasib Junior na kuifanya page kwa matumizi yake binafsi. Ndio kitu ambacho alikikosea, na watu wengi sana wakaanza kumshambulia kwa maneno makali, kudai kwamba kitu ambacho amekifanya sio kizuri, inabidi aibadilishe ile page na kuirudisha kwa page ya mtoto wake Nasib JR. Baada ya vichambo vya hapa na pale, Tanasha inaonekana dhahiri kwamba vilimuingia na amebadilisha ile Instagram page na kuirudisha jina la mtoto wake Nasib JR. Makofi kwa Tanasha tafadhali. So amerudisha na kuita jina la Nasib Junior, na still up to now imemfollow mtu mmoja tu ambaye ni yeye, na amefuta posti zote kwenye hiyo page ya mtoto wake Nasib Junior. So nimependa sana mimi pia kitu ambacho amekifanya Tanasha. Sidhani kama alikuwa maamuzi sahihi kutumia page ya mtoto wake kwa matumizi yake binafsi. Sidhani kama ilikuwa ni kitu kizuri, japo haya sio matumizi yake binafsi. Pia kusaidia jamii ni kitu ambacho kinatuhusu watu wote. Wakimsaidia ndugu yangu Otieno, basi jua kabisa amekusaidia wewe pia. Akimsaidia sijui nani, jua amekusaidia wewe pia. Akimsaidia mtu fulani, jua amekusaidia wewe pia. So mtu mwingine anaposaidiwa usianze kuchukia na vitu kama hivyo, jua kabisa na wewe pia unasaidiwa. Ni kitu kizuri sana kuanzisha jumuiya ya kusaidia watu wenye mahitaji makubwa au watu wenye zile special needs. Ni kitu kizuri sana, lakini kuibadilisha page ya mtoto wake kufanya hicho kitu sidhani kama ilikuwa ni uamuzi mzuri. Na yeye pia huenda baada ya kukaa kufikiria akaona sio kitu kizuri alichokifanya, au huenda alipigiwa simu na baba wa mtoto na kumtaka abadilishe ile Instagram page airudishe iwe page ya mtoto wake. Diamond Platnumz hizi page zote anawachiaga mama zao wazicontrol page zote za watoto wake, ukianzia page ya Princess Tiffah, mtu ambaye anaiendesha ni Zari the Boss Lady. Hatujawahi kuona Zari the Boss Lady amebadilisha hii page na kuifanya au kuitumia kwa matumizi mengine tofauti na ya mtoto wake Princess Tiffah. Ukija Prince Dylan pia page yake haijawahi kubadilishwa na ni ambassador up to now wa GSMO. Ukija pia D Dylan ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz, still up to now page yake haijawahi kubadilishwa, bado ni vile vile D Dylan na inatumiwa kwa matumizi yake yeye mwenyewe kama mtoto. So kitu ambacho amekifanya Tanasha sio amekifanya kumradhi, kitu ambacho alikifanya Tanasha cause tayari amebadilisha kile kitu ambacho alikuwa amekifanya, ila kitu ambacho alikuwa amekifanya before, mimi pia sidhani kama alikuwa amefanya kitu sahihi kubadilisha Instagram page kwa matumizi yake binafsi. Na hii jumuiya yake imeanza kufanya kazi siku za hivi karibuni, na alienda kutoa msaada mahali kwa watoto ambao wana mahitaji, nadhani watoto yatima, ni kituo cha watoto yatima bila shaka, na alikuwa amevaa Kiislamu na wakapiga dua pale. Still up to now dini bado hajabadilisha, ni Muislamu, anaendelea kubakia Bi Aisha baada ya kuachana na Diamond Platnumz. Watu wengi sana tulihisi huenda Tanasha bana anaweza kubadilisha dini na kurudi kwenye dini yake ya zamani ambayo ilikuwa ni dini ya Mkristo, lakini still up to now bado amebakia kuwa Muislamu, hajabadilisha dini yake na kurudi kuwa Mkristo. Still up to now ni Bi Aisha. Nadhani Diamond Platnumz anajivunia sana kwa hiki kitu. So to be honest, nimeiona nguvu ya watu ambao mnachamba chamba katika hili. Kuna baadhi ya watu waga wanawachukulia wachambaji sijui kama watu gani, lakini sometimes wanakuaga wanaongea vitu vya ukweli. Kuibadilisha Instagram page ya mtoto kuitumia kwa matumizi mengine, sidhani kama kilikuwa ni kitu sahihi, kwa sababu unaweza kufungua nyingine na ikaendelea kufanya vizuri tu, kama ambavyo sasa hivi amefanya, amefungua page nyingine kabisa, Instagram page nyingine kwa ajili ya hiyo jumuiya yake ya kusaidia watu ambao wana mahitaji au watu ambao wana uhitaji. So kulikuwa kuna maana yoyote kuchukua Instagram page ya mtoto alafu kuihamishia katika shughuli nyingine, wakati huyo huyo mtoto anaweza kuwa brand baadaye, unamtengenezea mazingira mazuri baadaye. Siku hizi kuwa na page kubwa kama hizo ni biashara pia. Unapata endorsement nyingi, unakuwa ambassador wa vitu mbalimbali. Unavyoona Prince Nillan ni ambassador wa GSMO na watoto wengine kadha wa kadha ambao wana followers wengi katika mitandao tofauti tofauti. So kuna umuhimu mkubwa wa mtoto kuwa na followers wengi. Unapotaka mtoto asiwe na Instagram page kabisa, I don't think kama alikuwa maamuzi sahihi. Na Tanasha baada ya kufikiria mara mbili mbili akaona kitu ambacho alikifanya kweli sio kitu sahihi. Sasa nataka kusikia maoni kutoka kwako, unaonajionaje kuhusiana na hili swala? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Sasa nataka nikuache hapa na mmoja kati ya wachambaji maarufu hapa East Africa. Au jamaa sijui maneno yanatoaga wapi, au amezaliwa pwani, that's why anajua kuchamba namna hii. Sijawahi kuona mwanaume anayechamba kama huyu. Huyu jamaa anaitwa Dr. Kumbuka, huko IG anajiita Dr. Kumbuka. Nataka nikuache hapa na baadhi ya clip zake akipeleka vichambo kwa watu tofauti tofauti. Ebane, jina langu naitwa Middlesimba, Mr. Emma himself. Ni follow Instagram, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo, ni Middlesimba. Bye bye till the next time.
Imebaki sikukuu moja kubwa, sikukuu ya taifa, sikukuu ya kodi, ada. Watu wanazalilika mama, watu wanapauka. Wanaume wenye six pack wanabaki tena six pack zinashuka, wanabaki kama mtu kifua kanyosha majambazi msimu huu. Wanawake wenye shepu, shepu zote zinaporomoka kama vile magorofa Tanganyika Packers msimu huu. Watu wanazalilika kweli kweli, watu wanafedheheka. Unamtegemea bwana kulipia kodi msimu huu, mabwana wote wamekwenda kwa kusalimia wazee wao, mabwana wote kwa kijijini mpaka tarehe 7 au tarehe 8. Ukiangalia kodi tarehe 1, hatari hapo. Lazima ukimbizane na baba nyumba yako kama vile askari kwa kufuma dumu la gongo. Unavyozalilika msimu huu ndio unapokuja kujua mimi Aslay Queen au mimi Aslay King. Msimu huu ndio kupimana. Msimu wa kupimana. Wanaume mabega yanaenda juu kama vile kenchi ya kupaulia nyumba. Wanaume tunapoenda juu mabega kwa za kodi, kwa za ada. Naomba sasa hivi mapema nyumbani.
Kweli kweli ndoa sasa
Wigi likai kichwani kila saa unalifumua na vidori. Wigi likai kichwani. Mwanaume mwenzangu tena ulozoea kulishwa tena kula vya moto moto, kula kiyoyozi, bei ya umeme hujui msimu huu. Unazalilika, unapenda juisi ya matunda, bei ya matunda sokoni hujui. Unazalilika, unafezeheka. Msimu umefika kufezeheka, msimu umefika kufezeheka. Tangazo, msimu wa kufezeheka umefika. Ndio huu January, January, January. Watu wanafezeheka, watu wanazalilika. Wadangaji wanazalilika, wa kiume na wa kike. Tuliweka six pack yote, six pack zinashuka mama, maziwa yote yanashuka chini kama tunaonyesha watoto.
Jamani, leo nataka nizungumze na baadhi ya wanawake mnaojifanya nyinyi mnajua sana kulea wanaume. Mwingine unajifanya mama ubatizo, mama kipaimara, mama komunio ya kwanza, mara huu mama nini? Mwanaume umemchukua. Ni kweli wanawake baadhi yenu mnakuwa na roho ya kulea wanaume. Lakini mwaka 2020 jamani, namba hii inagawanyika. Namba hii inagawanyika. Mjifunze kubalance shobo. Full stop. Leo umemchukua mwanaume, mwanaume umemkuta eleweki, siku za kazi wala mapumziko. Umelikokotoa mwanaume, umelipiga sop sop. Mwanaume paka limuonekana mbele za watu. Mwingine ulimkuta mwanaume mama ana uso kama raundi ya bauti ya Kigogo Luanga. Lakini ukampiga sop sop, ukampendezesha vizuri hivi aonekane. Mwingine umemkuta na buti chini kama vile anakusaka nyoka mikumi au selu. Lakini leo ukampiga sop sop ukamwambia hapa ndio kwa Ruby One Fashion, hapa ndio Mlimani City, hapa ndio hivi. Siku ya siku mwanaume huyo huyo ndio amekuwa pigo la moyo kwako. Wengine mmejitokea mama, mwanaume unajitoa kwa mwanaume nginja nginja kabisa, nginja nginja, nginja nginja, unasema mimi nampenda, nampenda. Wengine mmejitokea mama, mwanaume unajitoa kwa mwanaume nginja nginja kabisa, nginja nginja, nginja nginja, unasema mimi nampenda, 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 nampenda. Watu mnalia 2019 mmelia. 2020 full stop. Mwanaume leo umemkuta leo eleweki, umejitahidi kumpiga sop sopu, maana wanawake mna mioyo yenu, mnajua kutunza.
Mwanaume leo ulimkuta mwingine ana tumbo kaka la chipsi, umemtafutia paka pata six pack, lakini yeye ndio kwa mtu wa kwanza. Mwingine umejitolea, wengine mnasafiri, mnasafiri mnakwenda kutafuta maisha Machina, mawapi wapi, umlee bwana. Leo bwana yule umemkabidhi gari, gari unakuta ndo guest. Gari ile umemkabidhi guest. Wengine mmemfungulia bwana duka, duka umemfungulia bwana wako duka, labda jiongeze, msaidiane kwenye maisha. Lakini mwanaume yule ndio amekuwa zobo hale. Mwanaume amekuwa zamwamwa, azonto, zumbukuku, ajiongeze, ametulia kama vile sanamu la posta. Wewe ndio unahangaika mwanamke, wewe ndio unahangaika, unahenyeka, unahenyeka mama. Shape ulikuwa na shape nzuri mtoto wa watu mwaka 2018, lakini 2019 mlipata nyambizi tu, mama shape yote imeporomoka kama gorofa. Malazi ya moyo kwa hamuna, mnasingizia oh maisha magumu na malazi ya moyo. Malazi ya moyo kwa nayo peke yake malazi tosha. Janaume linakufyonza mama kama kunguni linafyonza damu mtu. Janaume mama linakupausha mama, linakula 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 janamke kama mchwa linakula mbao mama janaume. Leo shukrani halina. Nyodo nyodo, basi bora unavolisaidia hivyo angalau kidogo linakupata maneno mazuri. Nyodo, gubu. Unaacha gubu mbele nyumba ya mtu hujui hata bei ya tiles. Unaacha gubu ndani mama unakunywa juisi nzito nzito hujui hata bei ya matunda. Unakunywa unaleta gubu unataka mahelo nguo nguo hujui hata bei ya tray. Unajui unataka kiyoyozi hujui hata bei ya umeme, lakini ile kuna watu mmeifuga ile minyambizi ya kiume, minyambizi ya kiume mmeifuga. 2020 narudia tena 2020 full stop. Mwambie akatafute kituo cha kulea watoto yatima. Mwambie hilo jana ume unakaa nalo ndani mpaka leo linakufuja. Mtu ulikuwa mwanamke mzuri, unapendeza, ulikuwa kipindi uko peke yako ulikuwa unang'aa, ulikuwa unaonekana mwanamke wa maana. Siku hizi mashavu yamekushuka maka unachuma kunde. Umekaa mama, ndugu yangu, baki na blouse yako moja mama, kama vile mama unaenda kuanzisha misa wewe au komunio. Shukrani hawana. Wewe umemfungulia duka mwanaume, mama duka amekufilisi. Duka mpaka leo imebaki midoli tu. Limebaki midoli, nguo hakuna. Jana ume lilivyokuwa linapokupunyua, linakupunyua ndani, linakupunyua. Mwenyewe unaona sifa kabisa ukiitwa fulani. Unajichekesha kama chizi kama jalala jipya. Mjifunze wanawake mwaka 2000. Kweli mna huruma ya kulea wanaume, lakini wanaume wenu baadhi yenu mnawalea wanaume hawana shukurani. Unaondoka unasafiri unakutafuta maisha huko, labda ukatafuta biashara China, unakuja unakuta shoga yako yuko ndani. Kitanda kile kile mwanaume alikuwa na shukurani. Anakuletea kitanda kile kile ulicholala naye. Mwanamke tena mwanamke yenyewe bora akuchukulie mnofanana, aenda kuchukulia mwanamke mama mwenye shepu kama jashimia. Shepu mwanamke kama jashimia, hamfanani shepu, hamfanani kimo, hamfanani sura, hamfanani ujazo. Mjifunze mwaka 2000 mnalia kila siku mama moyo, mama mie pressure, pressure mnazitaka wenyewe. Mjifunze kubalance shobo zenu. Msamini ene kusamini, mjali ene kujali. Wewe mpaka saa hizi umekaa mwaka 2000 bado unalilea.
Na baadhi ya mababa, jamani, mababa naomba niwakumbushe, kuna mababa wengine hamwendi bila kubustiwa. Saa hizi mmekaa baadhi ya mababa au wengine mpaka mfuatwe makazini. Muanze kupigishana kelele. Wengine mpaka mama mfuatwe biashara zenu, wengine mpaka mjue kutia aibu kwenye marafiki zenu, wengine mpaka wafuatwe mama zenu, maana kuna wengine hodari kutia mimba lakini kuhudumia hamjui. Sasa jamani, leo chungu 23. Umebaki 6 kwa 7. Mababa wote unajua baba una kichwa kama vile balbu ya kuku, nenda sasa hivi ndio muda huu wa mtoto kununuliwa nguo, majukumu yako pale pale. Tusisingizie corona, tusingizie nini? Maana wewe corona kaja juzi tu. Na ukiangalia mtoto umemzaa na miaka 5, 6, 10, 20, 30, huduma una. Kuna baadhi ya baba wengine babaifu, unapenda kumweka mtoto profile, hujui mtoto anavaa kiuno namba ngapi, hujui kumwona mtoto anakula sukari kilo ngapi, hujui kumwona mtoto anavaa kiatu namba ngapi. Baba mbabaifu, baba za mwamwa, baba upo upo tu. Leo naomba niongee na mababa wote. Unajijua baba, usaizi umekaa mwenye shati lako kama vile baba ubatizo. Unajua sasa baba mwenye shati lako, pelekeni nguo kwa watoto zenu. Tena wanawake msisubutu kuletewa vinguo. Kuna baba wengine hamuonekani mpaka muda wa sikukuu. Unajishongondoa kwa nguo yako 35,000. Wapelekeeni watoto mama zao wanaoishi nao ndio wanajua watoto zao wanavaa viuno namba ngapi, wanajua watoto zao wanavaa size ngapi, kama X large, kama L, kama medium, kama small. Msijishaue wengine maana hodari kuweka profile mtoto, unamweka profile mtoto, huduma ya mtoto huijui. Kopi yangu hii kafana sana bali mbaba, kafana bali mbaba, mtoto wako hujui anakula nini? Hujui mtoto wako anavaa nini? Msitake kukumbushwa mababa, huu ndio muda sasa hivi. Huu ndio muda sasa hivi wa kufumua nywele ya vidole. Twendeni tupeleke huduma kwa watoto. Zimebaki siku kadhaa tu. Maana kuna wengine hodari kweli kweli. Hodari kweli kweli kuweka profile za watoto. Hujui mtoto anakaa wapi, hujui mtoto anavaa nini, hujui mtoto anakula nini, lakini hodari kweli mbele za watu. Unaona mwanangu kopi yangu tupu hii. Yaani kafanya kweli na bali mbaba, kafanya kweli na bali mama. Huduma hujui. Umekaa pua ndefu kama ndo kasi wa kimara gerezani. Nendeni mpeleke huduma kwa watoto. Nazungumza na wewe baba, unanisikia sasa mwenye kichwa kama balbu ya kuku.